Oh la la li la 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 la.
Doa.
Oh, li la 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 la.
Doa. Doa. Hivi ile mechi ya siku ile ilishiaje?
Kwanza ile mechi ilikuwa tamu hiyo. Ah, jamaa wajua kucheza mpira sasa.
Lakini Salah tangu aumie mimi naona kwamba sasa hivi Liverpool kama vile haiko sawa. Unaona Arsenal wanapokuja?
Ah, wako vizuri. Wako vizuri.
Hizi hii mipira inaonyeshwa muda ambao ni nani sana.
Unajua wamerudisha ile goli ile.
Ha?
Wamerudisha wakaongeza tena jamaa. Ah, wanacheza sasa.
Liverpool hapo vizuri, lakini sasa angalie kwamba Arsenal wanakuja kwa kasi.
Ah, wanacheza vizuri jamaa.
Arsenal wanakuja kwa kasi sasa hivi. Arsenal wana vijana pale mbele pale.
Ah, wanacheza mpira.
Vizuri. Nye, hebu tuongee nafikiri sisi wanaume bwana, si unajua bwana. Hebu niambie mazingira hapa nyumbani unayonaje?
Ndio ndio. Ah, hapa nyumbani. Nyumbani tunaishi vizuri tu kwa kweli.
Vizuri. Jojo vipi?
Jojo.
Wewe unavyomuona.
Jojo naye yuko vizuri. Yuko vizuri tu. Hayuko vibaya.
Yaani unajua sometime unajua wanawake unajua mambo mengi sometime kwa sababu unajua mimi Jojo nimempa miradi mingi sana yani. Kaeka marafiki zake na nini. Wewe unavyoona nyendo zake yani zikoje hasa?
Jojo. Ah, yuko vizuri. Yuko vizuri yani. Yuko vizuri. Sijaona kama yuko vibaya.
Hapa nyumbani hajawahi kuja mtu yoyote usiomfahamu wewe.
Ah, hapana. Sijawahi kumuona ila anasikia anaongea tena simu wakati mwingine.
Anaongea vitu gani sasa?
Wakati mwingine anatoka nje, saa nyingine anaongea simu. Sijajua anaongea vitu gani lakini waga anataja sana Tandale, Mwananyamala, Magomeni, huko
Sasa kwa mfano anaongeleaga wewe unavyomsikia yani hayo maeneo anaongeleaga vitu gani hasa?
Buguruni. Sijajua anaongea vitu gani lakini waga nasikia tu akitaja akitaja hayo maeneo.
Hayo maeneo. Huwa atokitoki hivi au movement nyingine hivi unaweza
Ah, kutoka ni kama mara mbili tu nilishuhudia akitoka wakati wewe ulipotoka. Alitoka.
vipi huyo kidogo una hofu bwana. Unakuwa na hofu. Yeye yuko zake huko. Unafikiri anaweza katoka hapo?
Nimeshuhudia akitoka kama mara mbili tu. Kuna pikipiki inakuja hapo.
Anatumia pikipiki.
Kuna jamaa anakuja na pikipiki hapo anaondoka naye.
Na kwa mfano kama anatoka huwa mida yake ya kurudi sasa mida gani?
Ni kama saa 3:30 hivi, saa 2:30, wengine saa 4.
Anyway, samahani kwa kuuliza maswali kwa sababu najua sisi wanaume, wewe si unajua bwana, sisi wanaume. Unaona bwana, kwa hiyo lazima wakati mwingine unatakiwa ujue mpenzi wako mtu nyendo zake zinakuwaje na nini, vitu vya kawaida tu, take it easy tu rafiki yangu.
Ndio ndio.
Nafikiri ndio jambo la msingi.
Ah, sawa sawa. Faza. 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 Faza.
Jojo! Jojo! Jojo, shemeji! Wewe shemeji wewe! Jojo!
We vipi? Mbona tunashtuana?
Bwana, hebu nani faza, naona kama vile
Kuna nini?
ai
Nisogee. Babe. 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 Kuna nini? Babe. Babe. Obi amka. Babe. Babe. Kuna nini wewe?
Jojo alikuwa amesimama akadondoka hapa, akadondoka kwenye nani?
Yaani asimame tu adondoke.
Kadondoka. Hebu acha masiara bwana, huyu mtu anaumwa ujue.
Babe. Hebu sema ukweli. Umefanya nini?
Anaumwa acha masiara, yani anaumwa ujue. Alikuwa kadondoka ujue. Jojo acha masiara, anaumwa huyu.
Haya, ngoja nimpigie Kidoncho. Utaenda naye hospitali.
Jojo fanya msala ujue, kuna msala hapa, anaumwa faza ujue msala huyu.
Anakuja Kidoncho.
Jojo acha masiara ujue.
Si nikwambia anakuja Kidoncho.
Usichukue simple ujue hapa. Jojo.
Pole sana shemeji, utapona tu.
Asante. Kwani rafiki yako yuko wapi?
Kwani hajakuaga? Sikaenda saluni huko.
Saluni?
Eh.
Ina maana hajui kama mimi naumwa na matatizo?
Yaani shemeji, kila kitu unachotaka na kuhudumia. Haya, unataka nini tena? Au tumeanza kudharauliana sasa hivi?
Sina maana hiyo, lakini unajua kuna mambo ya faragha mtu na mume wake. Sasa wewe kwa mfano mimi kama nawashwa au na kipele, wewe utanisaidiaje?
Shemeji, kisha kwamba kila unachokitaka nitakuhudumia. Maana kwa dawa alionipa shoga yangu, hey, udugu wangu. Kwa hiyo hata usijali, wewe sema chochote. Chochote yani nitakufanyia.
Ina maana upo hapa kwa ajili ya malipo?
Ah, shemeji. Sio kwamba nitakufanyia chochote unachokitaka. Una tatizo? Mvua zimenyesha hizi shemeji yangu, acha tukinge maji. Ah.
Yaani mimi
Hivi shemeji, wakati kule kwenye mdumange tunavyoisakata rumba, hukuniona? Si umependa wewe? Kwa hiyo tulia.
Haya, asante.
Kuna kingine unataka nikuhudumie?
Ah, hapana, inatosha, asante.
Shemeji, nakuja sasa hivi.
Da, pole sana. Sasa ilikuwaje mpaka ikawa?
Asante ndugu yangu. Yaani mimi nacho Simuliwa ni kwamba nilikuwa nyumbani, ghafla tu nikajisikia vibaya, nikaanguka, nikapoteza fahamu, ndio nikajikuta nipo hapa.
Da, pole sana. Sasa shemeji yuko wapi?
Ni stori ndefu sana. Mbwembwe, wewe acha tu.
Sasa hapo anauguzwa na nani?
Kwani hapo mkuta mmoja kukutana na binti mmoja,
Ah, nje ndio. Nimekutana naye.
huyo ndo ananiuguza sasa.
Nimekutana naye. Ha? Ina maana shemeji kafikia hatua hiyo?
Acha tu ndugu yangu.
Ndugu yangu bwana, maisha umeyapatia kwa kweli. Fedha unayo, lakini shida ulionayo ni kubwa sana. Hujapata mtu sahihi wa kuweza kuishi naye.
Mbwembwe, unajua kila mimi nikikutana na wewe uache kuniumiza kichwani au moyoni mwangu. Mimi maisha sijayapatia rafiki yangu, ingawa pesa nayo, lakini maisha sijayapatia. Kwa mimi nachokuomba Mbwembwe, hebu niache kwanza. Si unaona napita katika wakati mgumu kabisa huo.
Sina maana mbaya kwa kukwambia hivi kwamba labda nataka nikuumize, hapana. Nakwambia tu ukweli wa hali halisi.
Kumbe kuna shangazi.
Nikuja naye.
Samahani sana shangazi.
Pole sana mwanangu. Mwanangu, hivi kweli haya ndio unayoyapitia? Hivi kweli umeshindwa hata kunipigia simu mimi? Eh?
Sio hivyo shangazi.
Ni nini tatizo? Eh?
Ni kweli una haki ya kusema mambo yote hayo, lakini
Mbona unapitia magumu sana, eh? Hata simu hutaki kupiga. Una maana gani, eh?
shangazi, najua anapita kwenye kipindi kigumu sana.
Unapitia wakati mgumu sana. Haya yote umetaka mwanangu uwe hivyo. Nilikwambia, eh? Eh? Tulikuchagulia mwanamke ambaye ni mzuri, ambaye anayekufaa wewe. Hebu angalia sasa hivi unayoyapitia, eh? Binti alikuwa mzuri kweli yule ambaye alikuwa anakufaa, ukasema oh, binti mpole. Kwa ungepitia mambo kama haya? Eh?
Shangazi, najua hayo unayosema shangazi yananizidi kuniongezea machungu kichwani mwangu. Shangazi, naomba tusameane tu yaishe shangazi.
Upige hata simu, eh? Simu yenyewe upigi. Angalia yule mwanamke ambaye sasa hivi amekufikisha hapo. Kweli? Eh? Nilikutafutia mwanamke kule, alikuwa anakufaa ukasema yule ni mpole, eh? Hebu angalia sasa hivi ulivyo, eh? Hata afya yako yenyewe imepotea kabisa.
Shangazi, mimi naomba tu tuyaache hayo shangazi. Niacha tu. Tutapata muda wa kuongea zaidi.
Naumia ninapokuona upo katika hali hiyo, na yote haya niliyoyasikia, naumia.
Shangazi, haya mambo mengine mimi naona tutazungumzia nyumbani. Na hii drip kisha si ndio ya mwisho hii tunaondoka nyumbani.
Kwa maelezo yao wanasema hiyo ndio itakuwa ya mwisho.
Basi hakuna neno. Tutakusubiri ili tuweze kuondoka wote.
Sawa.
Sawa. Basi sawa. Maana hivyo hivyo. Basi ngoja tupishe utaratibu mwingine. Alafu tutakapokuwa tayari tutaondoka.
Sawa.
Haya mwanangu, pamoja.
Sawa shangazi.
Pole sana mwanangu.
Haya, asante sana.
Kisha nalemba vizuri. Ah, usijali mteja wangu, usijali. Nipendeze. Usijali tu.
Sio habari za kuwa rangi mbili mbili, mimi sitaki.
Wewe tulia jamani.
Lazima niongee mwenzangu. Napendeza?
Sasa bado unaanzaje kupendeza nusu shoga yangu? Unaanzaje kupendeza nusu? Yaani leo mpaka watakao watakushangaa, watajiuliza
Waseme.
utajiuliza umepata wapi makeup shoga yangu.
Yaani hapo nataka nikipita waseme Jojo kapita.
Haitochuruzika. Si unajua kuna zile za jua, shoga yangu, jua kidogo kisweti.
Ndio maana naongea, maana kwa siku nilipaka hiyo makeup nilijuta.
Usijali.
Uso wangu wenyewe hutaki shida. Kidoncho huyo. Hebu subiri mara moja. Alo shoga.
Shoga yangu.
Niambie.
Uko wapi wewe muda wote uko matafiti mingi, maana hapa kimenuka mbona?
Shoga, nipo saluni, kuna nini?
Shoga, hapa si kuna mtu nakwambia kaingia kilio juu ya kilio, nakwambia tafikiri mtu amefiwa.
Ameangusha kilio.
Nani huyo?
Mbona hatari? Yaani huyo mimi nahisi
Undugu nakuja sasa hivi.
Sijui nani huyo atakuwa ex wa mume wako shoga yangu. Kwa hiyo changamka, changamsha miguu hiyo. Ukichelewa utakuta mwana si wako.
yaani shoga, usichelewe, huyo atakuwa ex wake na mume wako shoga wangu.
Shoga yangu kata, shoga yangu kata, nachelewa hapa nilipo.
Ndio ufanye uje na wewe. Haya.
Njoo, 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 njoo.
Nakwambia yaani
Njoo kwanza shoga yangu, njoo.
Nini tena na wewe?
Haya, nilipe hela yangu shoga yangu.
Kwa kazi gani?
Yaani kunisimamisha kwa hapo unasimama kazi gani? Nilipe.
Nusu nusu hivi?
Dada, nilipe hela yangu. Unijui. Nilipe hela.
Wewe unaita Swahili nusu nusu hivi nikupe hela, kukulipa.
Nilipe hela yangu, nilipe. Nilipe hela yangu. Yaani mwenyewe shachanganyikiwa, jua linanichoka. Na nipe hela yangu.
Siwezi nikakupa. Kwa kazi gani?
Nipe hela yangu. Shoga yangu, nipe hela yangu, nitakuitia mwizi. Nipe hela yangu, wewe unijui.
Wewe niitie waamuzi, mimi ndio jojo wengine hapa photocopy.
Yaani ujoje huko? Yaani nipe hela yangu.
Ndio hivyo. Sikupi.
Nipe hela yangu, shoga yangu, nipe hela yangu.
Kwa kazi gani dada?
Nipe hela yangu, wewe vipi?
Kwa kuchanganyikiwa kwako, hivi natokaje?
Nipe hela yangu.
Hivi nenda wapi hivi?
Nipe hela, sijakutuma. Ungeacha nimalize kazi yangu na ongea na kielele chako.
Nyie shida hivi.
Sijakutuma. Nipe hela yangu, shoga yangu, nipe hela yangu. Yaani nitakuitia watu, nitakuitia wizi.
Kwani maisha duniani shida? Waite mishazoea.
Nitakuitia wizi.
Mimi ndio jojo, wengine photocopy siwezi nikakupa.
Nipe hela yangu.
Doa, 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 halitoki kwa jiki, kichwani aliambiliki. Siku hizi mapenzi ndo mchezo wa kitoto, yani ukitoka wenzo na kula kimoko, yani bara nipiga kama kopo, hana masaa yuko bize na mikopo.
Doa. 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 Doa.
Ona leo nimejua kweli ndoa ni jeraha, unatoka na furani.